Mira, mama yako kwa
Uko kwa Luzweni.
ulifanya nini mguu?
Napanda Vespa.
Ulikuwa ukifanya nini? Ukivuka njia?
Nilikuwa nikirudi school na kata ndo alafu ndo napundwa.
Leo ya ngapi? Ushalazwa hospitali, umekaa Abdalla Mzee leo siku ya ngapi? Nafika wiki? Nafika. Napita.
Naomba
Hivi rafiki yangu
Ziko refu kule, kubwa ziko kule.
Leta hizo refu basi.
Hizi za Kichina China hivi.
Tafuta marefu hapo yako. Hiyo
Sio. Kwa kijani hapo.
Hayo hapana.
Ndio.
Nguo nyingi sana hapo. Nguo zote tunaziharibu.
Iko nyingine kama hiyo. Ishatosha.
Ndio nani ni wewe Shaibu? Shaibu nani ni?
Ndio ule ndio DNS mpaka sasa hivi.
Wewe atakuja yule. Eka ringa hiyo, hauna shida.
DNS Eh?
Baguli glove. Glove.
Wewe Madege, hizo nguo sterile hapo Kenya.
Leta kama chupa tano, pengine asijui.
Sucha, sucha, tena sucha.
Irawa sucha hajaona.
Kwa hiyo hapa leo tunaanza operation ya mwanzo ya mifupa kwa mtoto alioanguka. Kama unavyoona hapo, mguu wa kushoto umevunjika katika mfupa wa katikati. Tunamshukuru Dr. Sheikh. 3.
Sasa hivi tumefanya operation ya mtoto mwenye fracture ya femur proximal third na fracture radius of ulna distal third. Fracture ya femur
Sema kwa Kiswahili kwa mwananchi wa kawaida atafahamu vipi?
kwa mwananchi wa kawaida atafahamu. Kwenye kuvunjika kwa mguu wa kushoto tumemwekea nail ndani ya mfupa wa paja. Kwa kuvunjika chini ya mkono wa kushoto tumetumia mashine inayoitwa CM machine tukarekebisha mkono, alafu tukamwekea pini ambazo zimezuia baina ya fracture ya chini na ya juu. Kwa hivyo reduction yake imekuwa vizuri sana. Tumecontrol hiyo kwa kutumia mashine tunaitwa CM machine.
Kwa hivyo huyu mtoto alikuwa amevunjika sehemu mbili.
Amevunjika sehemu mbili, paja la mguu wa kushoto na mkono wa kushoto vile vile.
Nakushukuru sana. Sasa hivi tunaenda kuangalia babu hii anapoweka POP na Mr.
Jinsi POP
Rama. Huyu mtoto ameshaekewa pini, ndio pini mnaita eh?
Pini kwenye
Pini kwenye mkono. Sasa hivi wamempigisha na x-ray, wameridhika kuwa pini imekaa. Raha ya hospitali ya Abdalla Mzee, pini tunaonyeshwa hapa kidogo, zinaonekana. Uzuri wa hospitali ya Abdalla Mzee kuna x-ray mumu ndani, kwa hivyo wameiangalia, wameridhika kidogo, zinaonekana. Uzuri wa hospitali ya Abdalla Mzee kuna x-ray mumu ndani, kwa hivyo wameiangalia, wameridhika. Sasa hivi anamwekea POP. POP daktari atakaa nao kwa muda gani, Dr. Shaibu?
POP atakaa nayo kwa muda wa wiki 3. Baada ya wiki 3 tutatoa POP pamoja na pini, ataanza mazoezi kidogo kidogo ya wrist, alafu tena mkono utakuwa ushaunga vizuri.
Very good. Na mguu?
Mguu, pini ya ndani itakaa nayo kwa muda wa miezi 6. Baada ya miezi 6 kwa mtoto mfupa umeshaunga, tunaweza tukatoa hiyo pin, atakuwa anatembea vizuri bila wasiwasi.
Uzuri wa operation kama hizi ni kuwa mtoto ataanza kutembea baada ya muda gani?
Kama baada ya wiki 2 ataanza kuwa siku 3 tu ataanza kutembea na magongo. Baada ya kama wiki 6 hivi ataanza kutembea bila magongo.
Na ingekuwa mmemfanyia ile ya kizamani ile ya kutundika mguu,
Ile inachukua kama mwezi mmoja na nusu.
Kwa hivyo tunaona Faida ya madaktari hawa kuja huku Pemba, kwa hawa watoto wetu pia watarudia mambo yao maskuli na sehemu nyingine mapema kuliko vile kama wangewekewa nini traction, uzito kuning'iniza.
Mapema inavyowezekana.
Tutaenda kuiona traction nyingine zipo kule, watajaribu kuzipunguza kwa kadri inavyowezekana.
Utapata shida, alafu kama ukikosa sasa unajitia wasiwasi. Mgonjwa ana pini huyu, anapindi wapi sijui. Sijui anapindi wapi.
Na hapa sasa hivi tunaona ZOP officially wameanza kambi ya maradhi ya kina mama. Tunamshukuru Dr. Zakaria yupo na timu yake hapa, tunaendelea na kama tulivyosema experience yake tunataka waipate vijana. Kwa hivyo hii upande wake tunaita ni teaching session, kidogo kidogo, maswali majibu. Tayari tumemaliza, tunaelekea kumaliza TH. Of course hatutakuonyesheni yaliyomo ndani ya tumbo, lakini angalau muione the full team. Dr. Abudu naona huonekani, anaonekana sasa hivi. Good. Hii ndio timu iliyoko Pemba. Alhamdulillah, theater nzuri. Tunaye hapa senior gynecologist Dr. Zakaria ameshamaliza operation yake ya kwanza. Hebu tuhadisie kidogo sababu za kumfanyia operation huyu mgonjwa aliondoka.
Huyu mama ni ana miaka kama 43 na amekuwa akitoka damu ambayo haizuii. Kwa hivyo tumeona wakati wa kuzaa umeshapita, kwa hivyo fuko la uzazi halitumii. Kwa hiyo tumelitoa ile fuko la uzazi alafu nalipeleka likachunguzwe. Na tutasubiri majibu tuamue chumbani.
Unaionaje theater ya hospitali ya Abdalla Mzee? Najua hii ni mara yako ya mwanzo kuwepo kwenye hospitali ya Abdalla Mzee baada ya kufanyiwa matengenezo.
Ya toka asubuhi ninavyoona ni hospitali nzuri na theater.
Mkemel.
Yes, haina maana ya kutiliwa mfano.
Asante. Asante sana. Tunashukuru sana wale waliosaidia kujengwa kwa theater hizi. La kufurahisha, madaktari wetu wote wako na furaha kuwa kwanza wameweza kuja kuweza kuwasaidia wagonjwa, lakini pia kuwa wako kwenye sehemu ambayo kiukweli iko kwenye standard ambayo haipishani sana na standard.
Kwanza nashukuru sana management yote ya ZOP kuweza kutupa fursa hii kuwasaidia dada zetu hasa wenye matatizo kama haya ambayo ni makubwa zaidi. Kama tungelikuwa peke yetu tungechukua muda mrefu sana hata kuweza kuwafikia, kuweza kuwafanyia wote, na ni idadi kubwa tu ambayo tunategemea kuifikia katika siku ya leo.